Kilimo kikiwa ni kitega uchumi kwa Wakenya wengi, serikali imeendelea kuweka mikakati kabambe kuhakikisha sekta ya kilimo inawafaidi wengi. Rais William Ruto akizindua kituo cha kisasa cha maziwa cha KCC eneo la Kiganjo, kaunti ya Nyeri, amewahakikishia wakulima wa maziwa kuwa serikali itahakikisha wanapata bei inayostahili kwa mazao yao.
Tunataka kuweka facility ya processing hapa Runyenjes, kwa sababu pale Runyenjes bado iko na matatizo. We have a factory lakini haina vifaa ya kutosha. Tutakamilisha ya Nyambene, tutakamilisha ya Miritini, na tunataka kuweka kiwanda mpya Narok, kwa sababu wakulima wa Narok wanahangaika na maziwa yao, especially kina mama, kwa sababu kina mama wengi ndio wanashughulika Kajiado na Narok katika mambo ya maziwa. So my instructions to KCC, Waziri, is that part of the program in the modernization is to have a plant in Narok, because many farmers in Narok, maziwa yao inapotea. So modernization is going to be our other program to make sure that when farmers produce milk.
And I deliver my milk here, and I've been paid on the 5th of this month at 50 shillings. Hiyo pesa hata kwangu mimi mwenyewe ni kidogo.
Wakulima wakihakikishiwa kulindwa kutoka kwa makampuni yanayonunua maziwa kwa bei ya chini na wanaoagiza maziwa ya unga kutoka kwa nchi za kigeni.
It is in the interest of processors. It is in the interest of transporters. It is in the interest of cooperatives. It is in the interest of the financial institutions and SACCOs that the mkulima is making money. If mkulima is not making money, all of you will be jobless.
Some of these cartels have gone there. They import milk from Europe. They pack it in our neighboring countries to take advantage of the trade treaties with our neighbors and dump cheap milk into this country.
We are now focusing, Your Excellency, on the export market. From the milk that we produce through our cooperatives and other large farmers, we are now focusing on export market.
Aidha, serikali imesema kuwa hatua hii ni mojawapo ya hatua serikali inazochukua kushusha gharama ya maisha nchini.
We must transfer the benefits of the tax exemptions not to the manufacturers of animal feed but to the farmers. Hatujatoa ushuru ati ndio mtu ya kutengeneza chakula hapo kwa factory atengeneze pesa nyingi. Our plan is to benefit the farmer.
Kampuni ya maziwa ya KCC imeamrishwa kuongeza vituo vya kukusanya maziwa na kuhifadhi ili kuhakikisha kuwa wakulima wa maziwa kote nchini wanafaidika. Dennis Mwendwa, Undugu TV.